Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. So kitu ambacho kimetokea siku ya leo ambapo ni muda mfupi tu, ni kama masaa mawili yaliyopita, ni kwamba Diamond Platnumz, msanii kutoka pande za Wasafi, namzungumzia CEO mwenyewe wa Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day, ni kwamba bwana ameweka posti siku hii ya leo ambapo ikifuatia siku ya jana ambapo ndipo siku ambayo meneja wa lebo hiyo ya Wasafi au meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK alikuwa ameachiwa baada ya kuwa tested mara mbili na kugundulika kwamba yuko negative. Sasa siku ya leo kama mnavyofahamu ni kwamba Diamond alikuwa yuko karantini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi au kupewa ule kuwa karibu zaidi kwa ajili ya kuchunguza afya yake kama naye pia atakuwa ameathirika na ugonjwa huu ambao umesambaa sana sasa hivi duniani, ambapo ilitakiwa akae huko karantini kwa muda wa siku 14. Sasa leo hii finally star wa mziki barani Afrika Diamond Platnumz na timu yake ya WCB Wasafi hatimaye wamemaliza rasmi siku 14 walizokuwa chini ya uangalizi, yani quarantine, na kukutwa hawana maambukizi ya ugonjwa huo. So ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz ameandika kuwa namnukuu, Mwenyezi Mungu, tumemaliza siku 14 chini ya uangalizi maalum wa madaktari salama na hatujakutwa na tatizo lolote. Hashtag Diamond Platnumz. Ni kwamba ameongeza kuwa na sasa hivi tunaingia rasmi mtaani kwa ajili ya kuendelea kujenga nchi yetu rasmi. Ndugu zangu, tuweni makini maana ugonjwa huu unaua, na pia vile vile tunahitaji kufuata ushauri tunaoelekezwa na serikali na wizara husika, tuweze kuitokomeza kabisa na kuishi kama zamani. So hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz ameandika baada tu ya kupata nafasi ya kufanya hivyo, baada ya kutoka katika ile sehemu ambayo walikuwa wamewekwa kule kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa karibu zaidi ili kugundulika kama wana maambukizi ya ugonjwa huo, yani waliwekwa quarantine baada ya meneja wao Sallam SK kugundulika kwamba alikuwa ana maambukizi ya ugonjwa huo ambao sasa hivi yeye pia amemaliza siku 14 na amekuwa tested yuko negative. So ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameweka pale barua au nakala ambayo ilikuwa inaonyesha pale halmashauri manispaa ya Kinondoni, barua zote zitumwe kwa mkurugenzi wa manispaa, ambayo hapa ilikuwa ni barua kuonyesha kuwa released kwake yeye na kuendelea na majukumu mengine ya kujenga taifa. Ni kwamba Nasibu Abdul Juma, Wasafi Limited, PO Box hiyo hapo Dar es Salaam, inahusiana na kutoka karantini baada ya siku 14. Tafadhali husika na mada iliyotajwa hapo juu. Kwa hiyo hapa aliweka barua pale takriban za watu wote ambao walikuwepo pamoja huko karantini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi huu ambao sasa hivi wote wamegundulika kwamba hawana maambukizi na wameachiwa huru. Hii hapa ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, pia vile vile ilikuwepo ya Emmanuel Yakobo, bila kumsahau Grayson Bruno and Moses Iyobo, Habibu Ahmed Bajuni, Salam Ali Hassan, Salumas Ali Hassan, Ashraf Haji Lukamba. Hao ndio watu ambao walikuwa pamoja na Diamond Platnumz ambao leo hii wamekuwa released. Ni kwamba ukifuatilia vizuri kama unakumbuka ni kwamba walivyokuwa karantini kulikuwa kuna kama reality show fulani hivi inaendelea kuhusiana na issue nzima ambayo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule karantini, na tulimuona Diamond Platnumz akiwa anatengeneza ngoma mpya. So sasa hivi ametoka, basi hopefully labda anaweza akaachia ngoma hiyo. Na pia vile vile huku upande wa pili ALIKIBA naye ameanza kutease katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaweka picha tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha akiwa location, akiwa ana shoot video. Kwa hiyo it means kwamba ALIKIBA naye pia anakaribia kutoa ngoma, na upande wa huku pia Diamond anaweza akaja na ngoma ambayo alikuwa anarekodi wakati yuko quarantine. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe, alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, na kisha hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, hizo ndicho ndo nilichokuwa nataka tupige story au nikupe update hiyo, na pia vile vile basi dondosha maoni yako katika comment, usisahau kulike na kushare. Your boy is out.